Yes, ewe mwanamichezo na mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yetu, tunaendelea kukukaribisha tena kwa mara nyingine, na usisahau kusubscribe in case ndo kwanza unajiunga na sisi hii leo. Kulikuwa kuna taarifa ambayo imesambaa sana mitandaoni kwamba barua ya Yanga imetoka na ilikuwa inaomba maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani, ambapo ilikuwa inasema kwamba yahusu maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu, uongozi wa klabu ya Yanga unakusudia kuitisha maandamano ya amani ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano haya yana lengo la kuwasilisha malalamiko ya klabu ya Yanga kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo juu ya dhuluma, unyanyasaji, uonevu na ukandamizaji unaofanywa na Shirikisho la Soka Tanzania, yani TFF, na washirika wake dhidi ya klabu yetu. Kwa barua hii tunaomba kibali kwa ajili ya maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 4 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Maandamano yamepangwa kuanzia makao makuu ya klabu yetu Jangwani kupitia barabara za Kongo, Msimbazi, Uhuru, Kawawa hadi Uwanja wa Taifa zilipo ofisi za wizara. Asante. Hiyo barua ndivyo ambavyo ilikuwa inasema, ambayo ilisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii hadi watu wakajiuliza hii imekaaje. Lakini kupitia page ya Instagram ya Yanga wao wamekuja na jibu ambapo kama ambavyo unaiona imeandikwa fake, na wanasema taarifa hii ni ya uongo, ipuuzwe. Uongozi wa klabu ya Yanga unaendelea kufanya jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu klabu kwa misingi na taratibu zilizowekwa. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Kama ulikuwa umekutana nayo na ulikuwa haufahamu lolote kuhusu barua hiyo, basi huo ndo ukweli kwamba hiyo barua ni fake. Usisahau kusubscribe.